Kama ni ngoma yao ya kwanza ambayo wameachia ama tayari kuna baadhi ya ngoma ambazo tayari wameshaziachia labda sisi hatuzifahamu kutoka kwao.
K.O.D Gang actually limeanza muda mrefu kwa sababu most of the people ambao tupo ndani ya K.O.D Gang tulisoma pamoja like secondary school. Kwa way back tulikuwa tunafanya music. Kwa tulivyomaliza like form 4 tukasema, "Ah, okay, tufanye kitu like music ili tuendelee kuwa pamoja." Kwa ndo tuka come up na hiyo K.O.D.
So, mziki ambao mnaofanya as a trap music ni mziki ambao utafanya vizuri sokoni kama jinsi ambavyo miziki mingine inafanya vizuri sokoni, let's say Zuku, kwenye Bongo Flava humo ndani pia kwenye trap design ya trap music. Najua vijana wachache, teenagers wale ukiwakuta kwenye club wana bang like hivyo panda sijui mavitu gani kina designer mule, unaona unaelekea humo ndani. Ni mziki ambao uko vizuri sokoni.
Trap kwa tunapoelekea na kwa sasa is like una mashiko kwa sababu music ina change, hip hop ina change. Hata tukiangalia wenzetu waliotangulia huko like United States wapi, actually ina change kwenda trap. Tunaona kina Young Thug, tunaona kina Lil Uzi, tunaona kina Soulja Boy, kina Rich Homie Quan. Oh, yani yote ile ni trap. And like naweza nikasema trap ni mziki wa 90s kids. Actually 80s ndo walikuwa na prefer hip hop fulani hivi, lakini 90s na wenyewe wamekuja na their own music. So ndio maana sisi tukaamua kufanya the music. Na tulifanya hivyo kwa sababu tulikuwa ndio music ambayo tulikuwa tunaisikiliza sisi wenyewe. Kwa kidogo tukawa influenced.
That's good. So hii ngoma kitu gani ambacho mmekielezea kwenye ngoma yenu hii ambayo mmeiachia? By the way, nataka pia muielezee.
Nyimbo inaitwa Fame, ni trap music, inaongelea kuhusu trap, trap life, unajua trapping nini, hustling, pata hela and street life, unaona.
That's really good. Kitu gani cha mwisho ambacho tunataka kushare na nyinyi kwenye social media zenu, kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram?
Actually tunachoambia ni kwamba K.O.D Music Gang au Music Group, tumeingia kwenye game, sio watu wa mchezo mchezo, fika kufanya trap, tupo serious na ili game, na wategemee vitu vipya kwenye social medias, watatukuta, watatuona. Kuna Kid Charlie Facebook, Kid Charlie Instagram, kuna mwenzangu hapa naye K Savage, utamkuta Instagram, ni producer huyu naye. Okay, kondo kama hivyo, yani fans wasiogope.
Aina noma, washikaji wanaitwa K.O.D, upcoming artist, kusupport muziki kwa watoto ambao wanakuja especially kwenye music industry ni wakati ni muhimu sana.